Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia safari ndefu tuliyokwenda ya majadiliano. Leo tumeweza kusaini mikataba minne hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha na hilo. Nishukuru pia waziri pamoja na uongozi wote wa Wizara ya Madini kwa kunialika kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la kihistoria katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Kipindi cha nyuma tulisikia tu makampuni yanachimba madini katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tena tulisikia kwenye sauti za wananchi mara nyingi wanapopiga kelele kuhusu uharibifu wa mazingira na uharibifu wa vyanzo vya maji, lakini hatukuwa tukijua exactly kinachofanyika huko wala kinachochimbwa wala kinakwenda wapi. Lakini leo hii tunashiriki kama wabia muhimu wa uchimbaji wa rasilimali zetu hizi muhimu na adhimu ambazo zina nafasi ya kipekee katika kuiletea nchi yetu maendeleo ya uchumi. Hatuna budi kujipongeza kwa hatua hii kubwa tuliyofikia. Ndugu zangu, kila safari huanza na hatua moja, na hatua ya safari hii sikuianza mimi, aliianza mwenzetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Mungu alimpa maono na ujasiri, akasema hapana, rasilimali zetu sasa imefika wakati zifaidishe nchi na wananchi kwa ujumla, naye ndio alianza hatua ya kwanza. Kwa hiyo niombe kila mmoja wetu hapa kwa imani yake tumuombee maghfira kwa Mungu na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Watoto wetu wa chuo cha utumishi kwaya waliimba, Rais ameuwasha moto na hauzimiki, lakini kwa moto wa madini aliyeuwasha alikuwa Dr. John Pombe Magufuli. Nami naahidi kwamba huu moto hautazimika, nimeupokea na ninakwenda nao. Ndugu viongozi, kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na madini aina mbalimbali mengi tu, ikiwemo dhahabu, chuma, nickel, fedha, shaba, tanzanite, ni vito pia, ruby, sapphire, almasi, chokaa, madini mengi. Na leo nimesikia kwamba mchanga wa pwani pia nao una madini na una kazi ya kufanya. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutubariki na mambo yote haya. Lakini kubarikiwa na madini haya ni jambo moja, na kuyachimba kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania ni jambo lingine. Ili kuhakikisha wenye rasilimali hizi ambao ni wananchi wa Tanzania wananufaika nazo, serikali iliamua kufanya mabadiliko makubwa ya sheria zinazosimamia sekta hii ya madini ili
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.